Mada yangu, haya yanaboresha ndoa. Mimi nitakuwa na jambo moja tu ambalo nitazungukia, ni hayo yanaboresha ndoa, ili ndoa zetu ziwe salama. Ni mambo ambayo ukiyatazama utasema mbona wamekaa kama watoto watoto, mbona hivi na vile, lakini kumbe huo huo utoto utoto ndio unaboresha ndoa. Halafu unakuta mengi miongoni mwa yana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na labda matokeo kabisa, na mengine matokeo kayafanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusieshi ndani ya nyumba zetu maisha kama ya kambi za kijeshi. Amri za kijeshi jeshi tu, lugha kavukavu na hivyo na nini, ndoa inaelekea kubaya. Haya yanaboresha ndoa. Ninacho kitabu katika kutoka asubuhi, nikakumbuka kikao hiki, nikakusanya baadhi ya vitabu nikatoka navyo mwenye begi langu, ili nitapotulia sehemu basi nisome nione na kuja kuleta kitu gani. Kiko kitabu kinaitwa Liman Yuridu Zawaja Watazawaja, kwa yule ambaye anataka kuoa, lakini pia yule ambaye tayari kishaoa. Kitabu hicho ni kitabu kimeandikwa na doktora anaitwa Fuad Saleh. Huyu yuko hai, mwanachuoni mzuri sana katika mji wa Madina. Ana ofisi kubwa Madina. Ofisi yake jengo rosha tatu linapanda juu, ofisi hizo. Umo ni kero za ndoa tu. Wenye kutaka kuoa wananasihiwa vipi, wanapangwa vipi, wanatayarishwa vipi, wale wamekusha kuoa kuna mambo hayendi salama, anapata nasaha vipi. Ni vitengo tofauti vimo umo. Hii ni ofisi ya Dr. Fuad Saleh. Dr. Fuad Saleh amesoma mambo ya ndoa kidini. Kidini, aya inasema, hadithi zinasema kidini. Lakini hakuchokea hapo, akatoka kwenda kusoma ndoa hiyo hiyo Amerika kidunia. Hawa nao wanasemaje? Kwa hiyo amewiva sana huyu bana. Akatoka huko ameleta mapenzi ya wazungu akayalinganisha na yale ya kidini, kisha akatoka na muondoko wa kidini. Kumbe kuna mambo wale wanafanya labda wazungu, mtu anaona si ndio kafiri huyu. Dr. Fuad akayapa hadithi na akayapa tokeo mwenye dini yako kuwa hayo yako sawa, hapo wako sahihi, lakini haya tusifanye, sio ya kwetu. Huyo ni Dr. Fuad Saleh. Katika kitabu chake nimesoma asubuhi, akawa amezungumza sura ya kisa, akasema ndoa ya wawili wameoana, dada mwenye nyumba amekaa nyumbani kwake ametulia vizuri, mume wake kenda kwenye mizunguko yake, lakini ghafla ametulia, anasikia mlango unagongwa ge, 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 labda unapigwa na teke kabisa ge, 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 lakini bila kusema. Huu mama roho ikaruka, kuna nini? Subhanallah, nini mlangoni? Akanyanyuka, yuko anahema, roho inapiga. Alivyofika mlangoni akasema man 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 bilbab, nani yuko mlangoni? Yule akasema zaujuki Nur, anayegonga mlango ni mume wako Nur. Akasikia kabisa sauti ya mume wake. Akafungua mlango, lakini hii picha ya ajabu, kwa nini nyumba yako ugonge hivyo? Ungeniua. Tizama gisi moyo unapiga, umegonga kwa kasi vibaya, kuna nini? Tabia hiyo imetoka wapi? Sawa, sikiliza yanayoboresha ndoa. Mume wake Nur akamwambia tulia, unajua huko nilikokuwa nimekukumbuka, nikakuwaza, nikaacha vyote, nikanyanyuka, ninakuja kukuwahi, nimekuja nakwaa nawaza lini nitakufikia. Subhanallah, nilivyofika karibu ya mlango wetu ikanijia wazo lingine, labda mke wangu atakuwa kuna kitu kinamsumbua, ameshindwa kujikwamua mpaka mimi nifike, anahitaji sekuru ya haraka. Ndio nikagonga mlango, nikapiga teke ili ufungue, nikukukumbuka tu. Yule mama akatulia, akasema lo, kwa nini usigongi mpaka ukauvunja kabisa? Manake mambo imekuwa ungegonga sana mpaka ukaubomoa.
Kama lengo lilikuwa ni hilo. Unaona, haya yanaboresha ndoa. Yule jamaa Nura hajamwambia unaniuliza ni kwa baba yako hapa, ndoa imevunjika. Manake majibu yamekuja kuongeza ile wanasema zada tinan balla, hake mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi. Lakini majibu yalivyokuja yakajikuta, alhamdulillah, mama amejiona kweli mume wangu yuko na haki na kweli ninaye mume. Dr. Fuad Saleh akaleta kitu kama hicho ndani ya kitabu chake Lima Yuridu Zawaja Watazawaj. Lazima mtu ajue namna gani anatembea na mwenzake. Shekhe mwingine katika kitabu chake Tuhfatul Arus, Azawaju Saidu min alkitabi wa Sunna, ni shekhe mwingine, kitabu kingine Azawaju Said, ndoa iliyofaulu imefanikisha kutoka mkitabu na sunna. Akaandika mambo mengi tu, akasema bwana, siku moja sawa, kaka Isa unanifata? Akasema siku moja kijana umeoa, kunahitajika nuzhatun qasiratun wa ziyaratun jamila baidan anil manzili wal aulad walau lisaati, matembezi mafupi mazuri kwa visaa fulani nje ya nyumba yenu na mbali ya watoto wenu, matembezi mafupi. Halafu akaongeza akasema hayo matembezi inabidi katika kutembea matembezi hayo yusahibu hasaira ala laqdami, sio kwa gari, kwa mguu. Labda baada la asiri umetoka na mke wako kwa mguu, tunakwenda kumtembelea labda Shekhe Yatim, tunatoka kwa mguu, unakwenda na mke wako, sawa kaka Isa? Kwa hiyo unatembea. Anasema haya tazidu hadhaini, haya yanawazidishia hawa wawili tamasukan, manake mshikamano wa mahaba wa unsa, mapenzi na ile kushibana wao wawili. Haya, manake ndio nimesema kuna mambo ukiyatazama unaona labda mbona kama mchezo mchezo. Haya yanatengeneza ndoa, maake wanatoka wameshikana, wako mguu, wanakwenda mkono, labda mkono umeingia kwa mwingine, wako wanatembea barabarani, wanakwenda kumuona fulani. Shekhe akaandika akasema hayo ni siri kubwa na ni message inaingia mbali na kwenda mbali sana, kwenda mbali sana. Sawa. Kaka Hassan, labda nikiuliza hapa na nina yakini kuwa sintopata majibu mazuri, na ndio maana sintosimamisha mtu au watu niseme nani kafanya. Lakini pale umekaa unajiuliza, mwezi mmoja na mwingine nyuma na mwingine nijipe watatu, hivi hili nimekusha lifanya na mwenzangu? Kila mmoja ajiulize tu hapa, hivi nimekusha toka na mwenzangu, labda badala asiri tuko natembea barabarani, Allahumma kama wana gari ya kutembelea ndio imenani ndani ya gari wamefichama humo, na kama watatoka basi mmoja yuko mbele na mwingine yuko nyuma, masafa ndo anakwenda, na ni mke na mme, huyu yuko nyuma na mwingine mbele. Ndio maisha yetu tunaishi kimekanika. Mtu unatazama unauliza, hao watu kaka, una watoto wangapi? Tunazao tano, mashallah tabarakallah. Lakini mienendo wanavyoishi watu ndani ya ndoa yao, mtu unafikia kujiuliza, hao walizaaje? Wamefikiaje kuzaa watoto watano? Mwau mwenendo Manake wamezaa kimekanika, lugha ya kimekanika hivyo ya kijeshi. Hapana shekhe, ndani ya ndoa inakwenda na sura ya namna hiyo, wanatoka wanakwenda hivi. Shekhe akazungumza akasema hilo linatengemeza ndoa. Shekhe wangu Fuad Saleh akaandika ndani ya kitabu chake akasema, raa rajulun zawjatahu biduni kahl, bwana mmoja ameoa akamwona mke wake siku moja amekaa mbele yake, lakini hajapaka wanja, hana wanja Na huyu baba anapenda kumwona mke wake katia wanja, lakini hapo hana wanja. Yule baba akashangaa akasema, hal laktahalt, Kwa nini haujaweka wanja? Yule mama akamtazama mme wake akasema, khashitu an ushghila juz'an min ajza'i aini ani nadhari ilaika. Ya salam, maneno mazuri sana. Mme wangu, sio hivyo, nimeshindwa kuchukua shughuli yangu kujishughulisha na sehemu ya jicho langu, labda nyusi niko napaka wanja, alafu niache shughuli zima kabisa ya kukaa na kutazama tazama wewe. Mimi nilitaka nikae na kutazama, ndio maana sijajali hata huyo wanja. Ukiwa mbele yangu mimi sifanyi lingine. Kwa hiyo nimetaka nikae na shughulishwa na kukutazama wewe. Kwa hiyo siwezi kushughulika na wanja medamu upo mbele yangu, napenda nikae na kuona. Sheikh Fuad Saleh akasema haya ni mambo yanabeba ndoa, yanatengeneza ndoa. Ile mizozo na migogoro ambayo imezungumzwa hapa inakuwa iko mbali na hiyo nyumba, lakini kubwa zaidi pia nyumba hiyo inaishi ikiwa na baraka tele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali inakwenda namna hiyo. Mfano wa watu wakiishi namna hiyo, waheshimiwa, ndio unafikia yale maneno wanasema washairi, unawakuta wanaambiana ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha falana ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Maneno mazuri sana. Usituoni tuko wawili, lakini roho yake ndiyo yangu na ya kwangu ndiyo yake, na moyo wake ndiyo wangu na wa kwangu ndiyo wake. Falana ruhun wa qalbun wahidun, tuna roho moja na moyo mmoja, tunachangia roho moja na moyo mmoja. Hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, ya kwangu ndiyo yake na ya kwake ndiyo yangu. Hao watu wakiishi hivi ndoa inatembea. Sasa watu wakitengeneza hayo ndani ya ndoa ndio wanafikia kwenye mifano ya namna hiyo. Ruhuha ruhi, ndio mmoja akitoka Bujumbura anakwenda labda Muramvya, mke imebakia Bujumbura, Bujumbura Muramvya, tayari mwenye simu kuna meseji tatu za kuandika, kuna kiua kimesukumwa cha picha, kuna ingine meseji nzuri kabisa, anaitwa Sheikh Bashiri, lakini kwenye mapenzi hakuna tena Sheikh Bashiri, amemgeuza kajina Bishri, maana amemwita jina lingine. Inatengeneza ndoa, inakwenda hivyo. Unaona, kufika Kayanza, message zote hizo ndani ya simu, mnatembeaje, mmekwendaje, mmefika wapi, mmenani aje, ni vitu vinatengeneza ndoa. Kinyume chake nyumba zetu Bujumbura Kayanza, labda mke anasema acha nimtolee salamu alafu yafuate mengine. Salamu alaikum warahmatullah, ameandika huyo, anasoma simu, salamu alaikum warahmatullah, Na yeye anaandika Umesahau namba? Ndona ni zetu. Unaweza muua, kakukumbuka, ametoa salamu, majibu ni hayo, umesahau namba. Anaweza kaa anajiuliza, hivi mimi ni mwanamke kama wengine, ninakosa nini katika maumbile yangu? Kwa nini najituma lakini majibu yanakuja kinyume? Roho inapiga pa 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 pa, stroke, AVC. Unasikia mtu kaanguka AVC, kenda hospitali, unaua mtoto wa watu. Majibu yanakuja kinyume na gisi mtu alivyotarajia. Kwa hiyo ndoa ni hayo, yanaboresha ndoa. Ukiyatazama unaona tu vitu tudogo tudogo, lakini tunakwenda nini? Tunakwenda kutengeneza ndoa. Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam akafahamisha katika hadithi, anasema kullu shay'in laysa fihi dhikrullahi fahuwa lahun wa la'ib, kila kitu ambacho hakina emo utajo wa Mungu basi ni upuuzi na mchezo. Kila kitu ambacho kitafanywa hakina emo utajo wa Allah ni upuuzi na mchezo, illa arba, isipokuwa mambo mane tu. Mtume akasema isipokuwa mambo mane hayo, hata kama hamna utajo wa Mungu na mtume, hayo yako sawa na ni sahihi. Akasema moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mulaabatu rajul zaujiha, ni mwanamume kukaa yuko anachekacheka na mke wake, kukaa yuko anatania na mke wake, kukaa anamliwaza na kumbembeleza mke wake. Hili hata kama halina utajo wa Mungu na mtume, mtume akasema hilo limeruhusiwa, hilo limepita, liko sawa.
Unaona, hilo limepita, liko sawa. Kwa hiyo maisha yanakwenda yanatembea namna hiyo, isipokuwa mwanamume kukaa na mliwaza na kumdekesha na kumdekesha mume wake na kumdekesha mume wake. Hali inakwenda ndugu zangu, ni hivyo vidogo vidogo hivi vinatengeneza ndoa. Chukua hadithi ndani ya Sahihi Muslim, kisa maarufu tunakipata kwenye mimbar za Ijumaa, madarasa mashekhe wanatoa. Mtume alivyofika Madina sallallahu alaihi wasallam, katika siasa alitumia aha baina almuhajirina wal ansar, aliunganisha undugu kati ya mtu katoka Maka na mtu wa Madina, anawaambia shikaneni mkono, nyinyi mmekuwa ni ndugu, wanakwenda hivyo. Katika huu ndugu aliunganisha watu wawili, mtu mmoja kutoka Maka anaitwa Salmanul Farisi na mwenyeji wake kutoka Madina anaitwa Abu Darda. Mtume akawaunganisha. Abu Darda Madina, mchukue yule Salmanul Farisi, akaondoka. Wameunganishwa udugu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zimekwenda, Salmanul Farisi akasema acha nimtembelee ndugu yangu Abu Darda, nende kwake na labda nilale kabisa kule. Alitoka akaenda. Alivyofika Abu Darda hayupo, yuko kwenye mizunguko rafiki yake, ndugu yake, lakini mama yupo nyumbani, shemeji yake. Salmanul Farisi alifika, mama akampokea. Salman akamuuliza shemeji, kwa nini nakuona mutabadhila, ninakuona umechakaa, na labda masaa yenyewe ndiyo masaa ya ndugu yangu kurudi nyumbani, masaa ya mwanamke kujiweka sawa, halafu uko mvinguo nguo umekaa vibaya vibaya, nyumba haina matayarisho ya kumpokea mzee, hali namna gani? Salman anataka kujua. Yule mama kama vile imekumbushwa kitu kizito kisaikolojia kwenye uso, akafika anabadilika, hana raha, manake umegusa kwenye jambo. Akamwambia, akhuka Abu Darda laisa lahu haja, ndugu yako Abu Darda hana shida na dunia, hali yangu ndiyo hiyo, ndugu yako hanaga shida na dunia, maana mimi naishi maisha ndiyo hayo. Huyo Salman akaelewa, kajua nyumba ya jamaa yangu, nyumba ya ndugu yangu haiko vizuri. Abu Darda alikuja, alivyofika, ndugu yake batiana, vipi hali nyumbani, namna gani na nini hivyo. Kaingia kwa mke wake, yeye na mke wameshikamana, anza kuandaa chakula ya mgeni na hivyo. Salman al-Farisi amekaa, chakula ile ikaja mchana, Salman ale maji ya kunawa ndiyo hayo. Abu Darda kamnawisha, Salman akanawa. Salman kashika birisha anamnawisha Abu Darda. Abu Darda akamwambia inni saim, nimeswaumu. Ndo lwake ule ile hayuko duniani, nimeswaumu. Unaona, leo mimi nina swaumu zangu, nimeswaumu. Salman akamwambia utakula. Akasema bana, mimi nimeswaumu. Salman akamwambia ma ana biakilin hatta taakula, na mimi sili mpaka ule. Maana alishapata maelekezo huku kwa shemeji yake, huyu jamaa na matatizo, sili mpaka ule. Abu Darda akatazama, ndugu yangu imetoka safari mwendo na hivyo, halafu akae na njaa. Akanawa wakala. Salman akasema moyoni, hii moja tayari. Usiku umekwenda, wamezungumza, wamebadilishana mazungumzo na hivyo, wakati wa kulala Abu Darda kanyanyuka na mke wanaandaa sehemu mgeni atalala, tayari wamemkaribisha pakulala, sema vizuri, kaingia. Lakini baada tu ya kuingia ndani, anakaa nasikia huku nje birika la maji, ameanza Abu Darda udhu, kasimama kaanza swala. Allahu akbar! Nyumba zao zile za miaka hiyo sio zimefunga kama za kwetu, labda ni kikitu tu kama kihemahema kimepita katikati, ndio chumba hicho cha mwenzako. Ameanza swala. Salman akatoka kwenye kitanda, akaja akamkokota, ya bana, acha hiyo swala. Sasa amekuwa makubwa huyu bana, kula amenifungulisha swaumu mchana, alafu na swali ananiziwia kuswali. Udugu gani huyo bana, huswali. Sasa nafanyaje? Nenda ukakae na mke wako chumbani.
Kazungumze na mke wako chumbani, nenda katulie, kazungumze na mama chumbani. Abu Darda katazama, ni aje? Lakini swali ndo kawaida yangu, nasema hakuna swala. Nenda ukakae na mwenzako chumbani, mbadilishane, mzungumze, ana haja ya kukuona, ana shida na hiyo akamnani hivyo. Abu Darda akaacha, kaingia chumbani. Lakini vulivyokucha, Abu Darda kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salman akamwambia Abu Darda, haya nakwambia ndio asubuhi hiyo, inna lirabbika alaika haqqan, Mungu wako ana haki zake kwako, Mungu wako ana haki zake kwako, yakifika ya Mungu mpe Mungu. Wali ahlika alaika haqqan, na watu wa nyumbani kwako wana haki zao kwako pia. Sio saa zote umo mwenye dini hizo umekwenda, na watu wa nyumbani pia wana haja ya kukuona na kubadilishana na wewe. Walinafsika alaika haqqan, na wewe mwenyewe mwili wako una haja ya kupumzika kwako, mwili wako una haki. Faati kulla dhi haqqin haqqahu. Abu Darda, kipe kila kitu haki yake. Usichukue haki za watu wa nyumbani kwako zote ukasema unahamia kwa Mungu. Kila watu wape haki yao. Salman akaaga anaondoka. Abu Darda mpaka kwa Mtume kwenda kufikisha hayo. Ule udugu uliotuunganisha, nimempokea Salman jana, nilikuwa nimeswaumu kanifungulisha, nikala usiku nataka kuswali kaniziwia na hivyo, kisha akanambia kadha kadha kadha. Mtume akasema sadaka Salman, Salman amesema kweli. Mtume akathibitisha hili, Salmani yuko sahihi. Unaona, hii ni ikrar. Mtume akakiri yale ya Salman ameyafanya. Hali inakwenda ni namna hiyo. Kwa hiyo nyumba zetu nyingi ni hayo ya Ummu Darda mutabadhila, manake anakaa katika mazingira ya ajabu sana, ya ajabu sana. Ndugu yangu Sheikh Yatim yupo hapa, tunapokea kesi nyingi komibu na kero nyingi, wakati fulani zinaudhi na zinasikitisha, na wakati fulani labda mtu kama sio subira unataka kwenda kinyume hata na nafasi yako kwa kusema mazito mbele ya hao wenye kero za ndoa. Ni haya tunaishi ndani yake. Unakuta dada anateswa kero, vijana kaka Isa, hayo nasema sio mambo kusema tunabuni au na, ni mambo tunaishi ndani yake, kero na hivyo na nini, mambo mazito unaelezwa. Isitoshi dada anakiri, shekhe, unavoniona kumjua mwanaume, wallahi, na yeye shahidi huyu, ni yeye ndiyo mtu wa kwanza kwenye mwili wangu kwa mwanaume, yeye na wa kwao wanashuhudia hilo, mama yake anajua na nini hivyo, yeye mateso na kero na hivyo sawa. Dada anafikia kumnani mwenzake, e bana, utapojaliwa kuja nipitie pale Silueti nipitulie gato na nini hivyo. Hapo kashinda na njaa ya kutwa, maana hakuna chakula, kuna si kwamba huyu kijana amenani, lakini mateso na kero sawa. Gato sawa, namba yangu alumikashi, si unajua nitumie pesa kulumikashi, unasikia ake mambo mazito sana, mambo yanauma. Nitumie pesa kulumikashi. Dada na jinani hivyo namrushia pesa, ndio nani nakuja shekhe, nashinda njaa na kesho njaa. Akiona sana amezidi kero zake, basi kubutike tu pembeni ya nyumbani kwetu, ndo ananichukulia biskuti, ndo nitafune biskuti, njaa ya kutwa na kwenda nyumbani. Nyumbani wanafurahi, mama unanenepa. Wallahi dokta angekuwa hapa, ndio mwanzo mimi kusikia maalumati kama mtu kwa shida na kero anaweza kunenepa, kumbe ni alerji, sio unene wa raha. Dr. Sudi yupo hapa, ili nimelipokea pale kwenye hizo kero, maana alerji, unaona, sio unene wa raha. Lakini nyumbani wakiona amenenepa, kumbe kuna vitu vimebadilika mwilini, mtu anavimba vimba tu, tabu. Lakini binti maskini hasemi, anarudi nyumbani anatulia, mambo yanakwenda hivyo sawa. Binti ana nani, hanijali.
Sioni mapenzi yake kwangu, kama vile hajinisikii kabisa. Shekhe, unaweza kukubali siku moja ninatoka, amekaa hapo na simu yake, ninakwenda kwenye kakibarua kangu uko mwenye mizunguko, nguo ikachafuka vumbi, nimetoka nayo asubuhi, siwezi kutembea na nguo barabarani. Nikapita kwa dada yangu, nikajiweka sawa, nikavaa nguo ya dada, nikarudi nyumbani. Wallahi ninaingia yupo hapo, wala hajaniuliza mbona umekuja na nguo nyingine. Unaona hayo maake, kumbe hata gisi nilivyotoka hajui hata nimevaa vipi, na ninavyorudi hajui umekuja na nguo gani. Haya nayo matatizo. Sasa mimi nitaishi ndani ya nyumba gani? Manake ninakuja hata na nguo nyingine, aniulizi kulikoni, mbona umekuja na nguo zingine? Nione hata mume wangu ananijali, kumbe ananifuatilia, jicho linanifuata, siulizwi. Mambo yalikwenda hivyo. Haya yanapofikia hivyo, Uislamu wallahi, dini yetu dini ya uadilifu. Wakina mama, someni sheria za dini yenu, na hasa kuna kondoa ni kitengo kimoja muhimu sana, ili mzijue haki zenu, ili mzijue haki zenu. Huyu labda anafanya hayo mateso, manake afikie kunini? Huyu akereke, asumbuke, anani hivyo, alafu afanye kitu kinaitwa khulu, manake anirudishie na mahari yangu, ajikomboe ndani ya ndoa. Ndio vijana wengi wanatumia hivyo. Mahari milioni 5 ya anaikandika familia milioni 5, alafu anachezea muwili wa dada, kero zinaanza, misukosuko, mitihani, talaka hatoi, anajua tu kitachofuatia, madam sitoi talaka ni khulu, itabidi endo ajikomboe, avunje ndoa, nirudishie mahari yangu. Uislamu hauwezi kuwa na dhulma kiasi hicho, shekhe. Uislamu hauwezi kuwa na dhulma kiasi hicho. Maana ukamtese mtu alafu tuchukue na milioni yako 5 tukurudishie asante yako, haiwezekani. Hapa panakwenda kukitu kingine kinaitwa fashu. Manake sio talaka haikuwa kuitoa, wala huyu hajikhulu eti akurudishie mahari. Mashehe wanakaa, tunaandika rasmi fashu, tunaibomoa hiyo ndoa na mahari hakuna, nenda ukapumzike kwenu dada, na we nenda kwako, basi katubie dhambi zako. Mambo yanakwenda hivyo. Hii ndio uadilifu wa dini. Fashu sio kwamba kila kitu atantesa nikae nakula vibaya na nyumbani wanajidhili na hivyo tunakusanya mahari yake ili nivunje ile ndoa. Kuna kitu kinaitwa fashu. Ukija wakasikiliza kero zimezidi na kupita mipaka, wanaivunja ndoa, hakuna cha mahari, huyu aende na huyu anane. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo ni mambo ambayo kukosekana haya ndio tunafikia kwa hayo ambayo shekhe wangu Shekhe Yatim ameagusia na dokta akawa ameyaeleza pia. Haya yanaboresha ndoa, boresha ndoa. Hawa mashekhe wangu mwenye vitabu wakasema, unapokuwa na mke wako la taghuddu atarfa an awatifiha, unaona, usifanyi kama hauoni vile anapenda yeye, vile anavipenda yeye. Mfano, unajua kama ana ishu ya kinguo fulani kitatoka Dar es Salaam, amepeta ripoti kuwa ile nguo imekuja kutoka Dar es Salaam na ameomba ruhusa, kenda kuchukua ile nguo. Akija na ile nguo anakuja anajikwaa, afanye nini? Mume aione. Unaona, nimekuja alhamdulillah, mashallah, ile nguo imeileta. Akiitandua tu mbele yako unageuza shingo uko msimu. Hii ni kunani ghadhi nadhara, manake una nani kwenye awatif zake. Kile kitu kimemnani kama vile we huoni lolote wala chochote, hujali hisia zake. Manake ni kumuumiza mtu kimya kimya, kisirisiri. Inabidi ile nguo hata kama we hujaipenda sio nzuri, lakini isifu tu, isifu tu. Ikiwezekana unaweza pata hata thawabu, mwite Mungu takbir, maana unaisifu, Allahu akbar, nguo nzuri sana mke wangu, hii nzuri, hii safi. Lakini tizama la upande mwingine itanipa wivu sana kuivaa ukatoka nayo barabarani. Utapendeza sana hii, wewe unaivalia hapa ndani, hii utapendeza sana, maana inakwenda sura ya namna hii. Haya vijana yanatengeneza ndoa, tengeneza ndoa. Wanazuoni wakawa wameweka ndani ya vitabu hivyo, sio Kusema wameweka ni upuuzi na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, mama yetu Aisha anasema nini katika hadithi sahihi? Nilikuwa naoga adabuni, bafuni, mimi na mtume wa Mungu, ndoo yetu hii moja, fi ina in wahid, ndani ya chombo kimoja, ndio maji yamo, tunakwenda kuoga josho la janabu. Huyu ni Aisha, huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha anasema ninateka, nachukua najimwagia, na yeye anateka anajimwagia. Yakibakia madogo Mtume anayakokota, anasema daili, niachia, yani ya kwangu imetosha, haumo tena, na mimi nakokota ile ndoo, dali, niachie, ni ya kwangu. Wanatania adabuni Mtume na Aisha. Tunaishi maisha gani kaka Isa? Haya yamo ndani ya vitabu. Narudi tena kwa vijana, mtu ajiulize, dini anakumbuka kuoga bafuni yeye na mke wake pamoja? Lini anakumbuka? Usinijibu, lakini kana majibu mwenyewe. Alafu ndio tunatazama ndoa zetu ziko vipi. Lini nakumbuka adabuni tumeingia na mke wangu bafuni kwenda kuoga pamoja, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Aisha. Kinyume chake maji yako yatatangulia au utaandaliwa wewe, yeye imebakia nyuma. Na hata ukiwa umesahau labda sabuni haijaja, imesahawika, umeshaweka na kale ile ya kufunga mlango, basi ataipitisha juu ya kostra kwenye mlango sabuni hiyo, na ni mme wake au ameoana. Wewe unaona hii si nani, si balai hii, ndoa inakwenda kubomoka. Watu hawezi kuishi maisha ya namna hiyo shekhe. Hakukuwa kiziwizi chochote kile ndani ya ndoa, bali hayo ndio yanatengeneza ndoa. Watu wanajikuta mmoja akiwa mbali na mwingine, huyu amekuwa kama pacha lake limemtoka, anakuwa mgonjwa kulingana na nini? Safari yao ya ndoa wamevoishi. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yetu Aisha. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim, manake hadithi haina vumbi kabisa kwenye nani hiyo. Hali inakwenda ni hiyo, vijana. Unakuta kuishi kwetu maisha makavu mazito, hakuna hayo ndani ya nyumba zetu, inapelekea madhara zaidi. Nyumba wakati fulani zinabomoka, zinavurugika, na labda zinavurugwa na mtu wa hovyo kabisa, huwezi tegemea mtu wa hovyo kabisa, tegemea. Bibi Aisha huyo huyo anafahamisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa mzee yumo ndani, alikuwa na tabia kutembelea mtu mmoja kwa sifa yake wanamuita mukhannith, manake huyu jamaa mgonjwa, si mwanamume sawasawa, naeleweka eh? Amezoeleka hivyo mjini, huyu anaweza kaa ni kama wanawake wengine tu, yuko hivyo, lakini ana maneno mengi huyu jamaa, pa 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 pa. Unaona, akakaa na mama zetu, Mtume yupo, huyu jamaa akakaa na sifu mwanamke, huyo jamaa mgonjwa yuko anasifu sifa za mwanamke. Wanawake wa taifa fulani, idha aqbalat aqbalat bi arba'in wa idha adbarat adbarat bi thamani. Kwa nani? Akikujia huyo anakujia na vilipuzi vine, akikupa sasa mgongo anakuaga na vilipuzi vinane. Yuko anasifu mwanamke. Wake wa Mtume wanatabasamu, wanacheka. Mtume alitoka akasema, wewe toka, nenda, huyo la yadkhulanna alaikum hadha, huyu asirudi tena kuingia kukaa na nyie hapa. Maana Mtume menani wakati huyu anajulikana mgonjwa, lakini Mtume akafanya nini? Kamuondoa. Tunapata zingatio. Unaweza kaa na tabia ngumu na kavu na nini hivyo, pamoja na kujiweza kwako, pesa zipo, vitu vipo, nyumba imepambika na hivyo na, lakini tabia ngumu na kavu, ukajikuta mke amekuja kujikuta anatembea labda na motari wako ambaye wewe unampokeza anakuita bosi, ndio bwana wake. Motari akija ana vichekesho, akileta versema anamchekesha mabuja, anachekwa. Anaona haya siyapati kwa mme wangu. Huyu jamaa mzungumzaji mzuri, ana stori nzuri, anamrangua mke, anakwenda na ni motari wa mtu. Unakuta ni haya yanakosekana ndani ya nyumba. Kwa hiyo tudhibiti nyumba zetu, tukae Kiislamu katika nini? Katika maisha yetu, katika maisha yetu ya ndoa. Ninamalizia yale imesema ndugu yangu Sheikh Hatim, vijana musikurupuke katika kuoa, na mabinti asikurupuke mtu kusema kuolewa.
Ndoa ni kitu unaweza ukaingia vibaya ikawa kimekutoa kabisa duniani, roho imesimama na stress zile amesema dakta hapa, na unaondoka dunia. Ni ndoa. Kumbe ni kitu ambacho ni hatari sana. Mtu asikurupuke, inabidi atulie. Hekima inasema sio kila mwanaume anafaa kuwa mume wa mtu na sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wa mtu. Tulia, utafiti nani anafaa kuwa mume wangu na nani anafaa kuwa mke wangu, nani anafaa kuwa baba wa wanangu iwapo Mungu atatujalia kizazi, na nani anafaa kuwa mama wa wanangu. Hii ndiyo busara, maana usikurupuke. Ukitembea hivyo ndio zile istikhara shekhe amesema, ndio hivyo, utashauri, utafanya hivyo. Wakina Fatima walikuja kumshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, fulani ananichumbia na fulani ananichumbia, nende kwa nani? Mtume akawaponda wote wawili, akasema fulani hana uwezo wa huduma ya kulea mwanamke, na huyu mwingine huyu ana tabia ya fimbo ya kupiga wakina mama. Maana ni ushauri, ni mafunzo yanatoka, wametulia, anatazama wapi ninakwenda. Kwa hiyo na nini hiyo mtu atembee nayo. Namalizia, mzee mmoja anakula na wanaye, yuko na vijana wake wanakula kwenye meza, watoto wake wakuzaa, tumia wanakula, wanacheka, wanazungumza. Huyu mzee alikuwa mzee wa malezi mazuri sana, wamemweka visa vyake vingi katika vitabu vya malezi. Akasema, wanangu, nikwambieni kitu kimoja. Akasema, sema mzee. Akasema, unajua nilikupendeni kabla sijakuzaeni na baada ya kukuzaeni nilikuwa nakupendeni sana. Mtoto mmoja ana busara akatulia kwanza. Mzee, unasemaje? Nilikupendeni kabla ya kukuzaeni na baada ya kukuzaeni. Akasema, hapana mzee, hapana, tuweke kwanza sawa. Baada ya kutuzaa ni kweli tunaona unavyosumbuka, unajituma kwetu na nini na hivyo, alhamdulillah, zakallahu khairan, Mungu akulipe kheri. Lakini kabla haujatuzaa ulitupendaje? Na sisi hatujawa duniani. Swali hilo maana kijana ameelewa, hujatuzaa umetupenda aje na sisi hatupo? Mzee akasema umeelewa. Tazameni wanangu, nilikuwa nina uwezo kusimama tu hapo barabarani bila kusumbuka, wakipita wawili watatu, uongo watano, nitazungumza naye, tutaelewana, nitaambia nataka kukuoa hapo hapo mbele ya nyumba. Ningekokota mke nikaoa, akawa mama yenu, ningempata we. Lakini niliona sio kila mwanamke anafaa kuwa mke wangu, lazima nitafute mke, watoto wangu watakuja kujifaharisha, watasema tuko na mama. Lazima. Hii ni kukupendeni, ndio maana nilisafiri nikavuka maboda nikaenda huku nikashauri na hivyo, niko natafuta mama wa watoto wangu. Hii ni kukupendeni nyie, na ndio maana mnaona mko na mama yenu huyu. Watoto wakasema, baba, tumeelewa, zakallahu khairan, Mungu akulipe khair, kweli tuna mama mzuri. Manake mzee alisumbuka. Mzee akawaambia, nilikupendeni kabla ya kukuzaeni na baada ya kukuzaeni na kupendeni. Alikuwa na hekima hiyo. Kwa hiyo katika ndoa ni jambo ambalo ni safari ndefu kwa kiasi fulani, inaomba utulivu na umakini ili ndoa zetu ziwe nini? Ziwe tulivu. Lakini pia katika ndoa maisha ni hayo yale tunadharau na kuona labda ushoti huyu hao hivyo, kumbe hayo ndiyo siri yanaboresha nini? Yanaboresha ndoa zetu. Allah subhanahu wa ta'ala aweke utulivu katika ndoa za vijana wetu, wakioana waishi salama, wazikane, nyumba yao iwe ni nasaha na maelekezo na kushauriana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.